Mark chapter 10.
Mstari ni wa 46 hadi 52.
Then we are reading 46 to 52. Reading in Swahili. Mark chapter 10 verse 46 to 52. In Swahili. Basi wakafika Yeriko. Naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo, akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba masikini.
Amen.
Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi nihurumie. Yesu alisimama akasema, muiteni.
Yes.
Basi wakamuita huyo kipofu, wakamwambia, jipe moyo, simama, anakuita.
Yes.
Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Huyo kipofu akamwambia, Mwalimu, naomba nipate kuona. Ya mwisho, Yesu akamwambia, nenda na imani yako imekuponya. Mara huyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani.
Amen. Utukufu ni kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunazungumzia kuhusu mtu ambaye anaitwa Bartimayo.
Talking about the Bartimaeus.
Mtu ambaye anaitwa Bartimayo.
We are talking about the Bartimaeus.
Unajua, tukiangalia kwa akili ya kibinadamu
When we look with the human ideology,
tutadhania ya kwamba Bartimayo ndiyo jina yake ya ukweli.
we might think Bartimaeus is his name.
Lakini tukikuja kutazama kwa undani, jina Bartimayo inamaanisha nini?
But if you check spiritually, Bartimaeus,
Bartimayo ni jina ambayo inamaanisha ya kwamba mahali ambapo huyu mtu ametoka.
it means where he has come from.
Inamaanisha jina ya umasikini.
It means a poverty name.
Inamaanisha kipofu.
It means a blind.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunazungumza kuhusu mtu anaitwa Bartimayo, ambao Biblia inaanza na kusema ya kwamba Yesu alikuwa anaondoka Yeriko, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Bartimayo.
Talking about the Bartimaeus, the Bible says Jesus coming out from Jericho. We heard one person called Bartimaeus
Alikuwa ameketi kando ya barabara.
sitting beside the road.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Kuna maswali nilijiuliza katika injili hii ya kwamba wakati Yesu alikuwa anaingia, Bartimayo alikuwa wapi?
Many questions I was asking myself. When Jesus was coming now, where was Bartimaeus?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo Bartimayo alikuwa ameketi
Where Bartimaeus was sitting,
ni mahali ambapo Yesu anapaswa kupita akiondoka.
it was where Jesus was passing, coming out.
Kumaanisha Yesu alipokuwa anaingia, Bartimayo alikuwa ameketi mahali pale, kwa sababu kama kawaida yake, kulingana na kazi yake, alikuwa anaketi mahali pale.
When Jesus was coming in Jericho, Bartimaeus was sitting there as his ordinary way, according to his work, he was sitting beside the road.
Anapoamka asubuhi, anajua ya kwamba inapaswa nikae kando ya barabara, inapaswa nikae mahali pale niitishe pesa.
When he wakes up in the morning, he knows I'm supposed to sit beside the road. I am supposed to sit there and beg.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Biblia inasema ya kwamba mtu huyu mahali ambapo alikuwa ameketi katika yale mazingira, kukawa na hata watu mahali pale.
The Bible says, where I was sitting, that situation, even the people are there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ukitembea barabarani hauwezi pata muombaji mmoja,
If you can wake at the road, you can get one beggar.
hauwezi pata mmoja, utapata wengi.
You will get many.
Utapata kuna kiwete, utapata kuna yule ambaye ni kipofu.
You will get some lep. You will find the blind.
Kumaanisha marafiki wa Bartimayo walikuwa ni watu wa kuombaomba, na mahali pale ambapo alikuwa anaketi, hiyo ndio ilikuwa ofisi yake.
It means the friends of Bartimaeus, they were beggars. Where he was sitting, that was his office.
Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa amejifunika kitambaa.
The Bible says he was covering his body.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitambaa hiki ni cha nini?
Now, what was this covering meaning?
Ni kwa sababu ukiketi barabarani kuna jua,
When you sit at the road, the sun,
ukiketi barabarani kuna vumbi.
there is dust there,
Lakini sasa anajifunika kitambaa hiki ndiposa vumbi isimwendee.
covering his body, so that dust cannot attack him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu alipita Bartimayo mahali pale na akaingia katika mji wa Yeriko.
But Jesus passed him, came to Jericho.
Lakini Bartimayo alijua kwamba Yesu amekuja.
And Bartimaeus knew Jesus is in Jericho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anamfahamu Yesu ndio,
He already acknowledged who is Jesus.
lakini ndani yake hakuamini ya kwamba
But he could not believe
hiyo ndiyo wakati wake wa kupona.
that it was his right time to be delivered.
Yesu alipofika katika Yeriko, huenda ikawa ujumbe wake ukasambaa,
When Jesus came to Jericho, maybe the message was spreading.
ushuhuda wake ukaenea, watu wakawa wanazungumza kuhusu Yesu, wanazungumza kuhusu Yesu Mnazareti kulingana na vile miujiza ambazo ametenda.
The testimony was spreading. People talking about Jesus. Talking about the Jesus of Nazareth. According to the miracles he did.
Na ujumbe huu ukamfikia Bartimayo, kwa sababu Yesu alipokuwa anaingia mahali pale, Yesu alikuwa na kikundi cha watu na ni lazima kulikuwa na kelele.
The message reached Bartimaeus. When Jesus was coming to Jericho, he was having a crowd. And there was a noise there.
Ndiposa wakati Yesu anatoka, Biblia inasema ya kwamba na Yeriko akasikia kelele, akasikia kelele mahali pale, ikabidi aulize swali, ni nini kinachotendeka?
When Jesus was coming out, the Bible says, and Bartimaeus heard the noise. He heard the noise. He asked them, what is happening?
Ni nini kinachofanyika?
What is happening?
Na ndiposa wakamweleza Mnazareti anapita, Yesu Mnazareti anapita, Yesu Mnazareti anapita, Yesu Mnazareti anapita.
And they told him, Jesus of Nazareth is a passing. Jesus of Nazareth is a passing. Jesus of Nazareth is a passing. Jesus of Nazareth is a passing.
Alisema mara ya kwanza alipita, lakini nyamaza.
He passed first time. And I kept quiet.
Ni kwa sababu sikujua ushuhuda, ni kwa sababu sikujua ushuhuda, lakini kwa sababu nimesikia ushuhuda.
Because I did not know him. I did not know his testimony. But now I've heard his testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kuchukuliwa na microphone tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Mnazareti anapita.
Jesus of Nazareth passed the first time.
Alipita mara ya kwanza, lakini nilinyamaza.
And I kept quiet.
Lakini mara hii wakati ambapo anapita, nami nitatoa sauti, nami nitatoa sauti, nami nitatoa sauti.
The second time, the time is passing. I will give out the noise. I will give out the noise. I will speak.
Biblia inasema ya kwamba aliposikia ni Yesu Mnazareti, alisema Yesu mwana wa Daudi, kumaanisha alijua Yesu, alikuwa anamfahamu Yesu, alikuwa anamjua Yesu.
The Bible says, when he heard Jesus of Nazareth, he said, Jesus, the son of David, have mercy on me. He knew Jesus. He knew Jesus.
Alisema Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi.
Jesus, son of David. Jesus, son of David.
Kuna watu walimfunga midomo, kuna watu walimwambia unatupigia kelele, kuna watu walimwambia nyamaza, lakini Yesu alisimama.
People kept quiet. Others, they said you are making noise. Others, they told him to keep quiet. But Jesus stood up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alisimama, alisikia sauti na alisimama akasema, mleteni yule mtu hapa.
Jesus stood. And he heard the noise. And he stood. And he told the people, bring him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo aliposikia ya kwamba Yesu ameniita, Yesu ameniita, ile kikombe chake cha pesa ambayo alikuwa amebeba alikitupa chini.
When the Bartimaeus heard, Jesus has called me. Jesus has called me. Now the cup of begging that he was carrying, he threw it out.
Ile kitambaa ambayo alikuwa amefunika kichwani alikiondoa na kukiangusha, akaenda mpaka kwa Yesu.
The covering, he removed it. He went to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninazungumza na mtu siku ya leo, ninazungumza na mtu siku ya leo, ninazungumza na mtu siku ya leo ambaye amejua Yesu, ambaye amefahamu Yesu, lakini anaona ya kwamba miujiza haiwezi ikamtendekea.
I'm speaking to a person. I'm speaking to a person. I am speaking to a person. The one who knows Jesus. You understand Jesus. But he's seeing the miracles of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus.
Anaona ya kwamba miujiza hizi ni za watu wengine.
Seeing the miracle is for other people.
Bartimayo alizoea kukaa pale,
But Bartimaeus get to sitting there.
alikuwa na marafiki, lakini wakati Yesu alimuita,
He had friends. But when Jesus called him,
ninachomaanisha na yeye kutoa kitambaa,
what I'm meaning for him to come out from the covering,
alijua ofisi yake inabadilishwa.
he knew his office is changing.
Ofisi yangu imekuwa mahali hapa, hata hizi pesa ambazo niko nazo haziwezi zikatoshea kitu ambacho ninaenda kupokea kwa Yesu.
I have been here for many times. Even the money I'm having, it cannot fit what I'm going to get from Jesus.
Na ndiposa alitupa kikombe, kumaanisha alibadilisha hata jina, alibadilisha hata marafiki, alibadilisha hata majira.
He moved and threw away the cup. He changed even the name. He changed the friends. He changed even the situations.
Anapokutana na Yesu, lazima majira ibadilike, lazima uachane na yote.
When he met Jesus, even situation changed. He removed and forget everything and remove even the covering.
Kuachana na kitambaa ni kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na watu ambao wako ndani ya Kristo. Tunakuja kwa Yesu, lakini hatuko tayari kutoka kwenye ofisi zetu.
But we Are not ready to come out from our office.
Hatuko tayari kutoka kwenye masengenyo.
Coming out from gossip, we are not ready.
Hatuko tayari kutoka kwenye viburi.
We are not ready to come out from pride.
Hatuko tayari kutoka kwenye usherati.
We are not ready to come out from fornication.
Hatuko tayari kutoka kwenye umasikini.
We are not ready to come out from poverty.
Hatuko tayari kutoka kwenye damu za ukoo ambazo tunasema ya kwamba kama baba yangu alioa wake wawili, kumaanisha nitaoa wake wanne.
We are not ready to come from generational curses that we say, if my father was a polygamous, even I will be polygamous.
Wewe ni kama Bartimayo, hauko tayari kubadilisha maisha, hauko tayari kubadilisha ofisi.
Maybe you are the Bartimaeus. You are not ready to change life. You are not ready to change your office.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Bartimayo alimwendea Yesu akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
Now, Bartimaeus went to Jesus. He told Jesus, Son of David, have mercy on me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu alipomuita Bartimayo,
When Jesus called Bartimaeus,
miujiza haikutendeka tu hivi.
and the miracles could not happen just the way you think.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miujiza haikutendeka hivyo.
Miracles did not happen the way you think.
Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini?
Jesus asked the Bartimaeus,
Haleluya!
Amen.
what do you want me to do for you?
Unataka nikufanyie nini?
What do you want me to do for you?
Unataka nikufanyie nini?
What do you want me to do for you?
Yesu alijua mtu huyu ni kipofu,
Jesus knew this guy is a blind and a beggar.
lakini alimuuliza, unataka nikufanyie nini?
But ask the person, what do you want from me?
Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia kuhusu mtu ambaye anahitaji baraka lakini hataki kuendea baraka.
I am talking about a person. He needs a blessing, but he is not ready to go for the blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji baraka lakini hatutaki kuendea baraka.
We need a blessing, but we are not ready to go for the blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo aliendea
But Bartimaeus was ready to go for the blessing, ready to go for the miracles.
miujiza yake. Ndiposa akamwambia Yesu, ninataka nione.
And then he told Jesus, I want to see.
Ninataka nione.
I want to see.
Aliamuka.
He came up.
Kwa nini Yesu hakumwendea mahali ambapo alikuwa amekaa?
Why Jesus did not go where Bartimaeus was?
Lakini Yesu akamuita.
But Jesus called him.
Sisi watu wengi tumeitwa na Mungu,
Many people have been called by God,
lakini hatujui tunataka nini.
but we don't know what we need.
Na ndiposa Yesu anasema hadi wa sasa
That's why Jesus is saying up to now,
hakuna chochote ambacho tumeitisha.
there is nothing we have asked.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunapohubiriwa kuhusu baraka tunasema tumepokea,
When we are being told about the blessing, we say we are getting lost.
lakini baraka ziko na gharama.
But the blessing has a cost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ziko na gharama.
A blessing has a cost.
Baraka ziko na gharama.
A blessing has a cost.
Ndiposa Abrahamu abarikiwe, aligharamika kwa sababu ya baraka hiyo.
For Abraham to be blessed, he had a cost for that blessing.
Ndiposa Yakobo abadilishwe jina,
For Jacob to be changed his name,
alipigana na malaika usiku.
he fought with an angel at night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hadi akavunjwa mbavu,
And even his rib got broken
ndiposa akapata baraka.
for him to receive a blessing.
Lakini sisi tumekaa kanisani tunangoja baraka.
But we are in the church waiting for a blessing.
Hatutaki kuendea baraka.
We are not ready to go for the blessing.
Hatutaki kutafuta baraka.
We are not ready to seek for a blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Bartimayo ni kipofu ndio,
Bartimaeus is a blind, yes.
lakini aliendea miujiza yake.
But he went for his miracle.
Mchana wa leo Mungu anazungumza na mtu mahali hapa,
Today afternoon, someone, God is speaking to you.
mtu ambaye ako tayari
Someone who is willing and ready
kuendea chochote ambacho anataka,
to go for anything is required.
mtu ambaye ako tayari
Someone who is willing and ready.
ile moyo wa hitaji
Now that is a desiring heart,
ambao unasema nitatoka hapa
you say, I am coming out here
niende baraka zangu kwa Mungu,
and I am going for the blessing to God.
sijui itanigharimu nini,
I don't know how it will cost me, but I am ready to go for it.
lakini niko tayari kulipia hizo gharama.
I am going ready to pay for the cost of blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo aliketi mahali pale,
But Bartimaeus was sitting there.
alimjua Yesu.
He knew Jesus, yes.
Yesu alikuwa Yeriko.
And Jesus was in Jericho.
Wengi wetu tunamjua Yesu, tunamfahamu Yesu vizuri, na tunasema Yesu ako ndani mwetu, lakini maisha yetu iko mahali pale.
Yes, many of us, we know Jesus. We know him very well. And we say he's in us. But our life is there.
Ni kwa sababu tumeogopa kulipia gharama.
Because we are not ready for the cost of salvation.
Laana za ukoo zinatufuata, ndio.
And generation curses is following us.
Tuko na Yesu na ndio.
Yes, we have Jesus, but we are not ready for the cost of salvation.
Tumeogopa gharama. Sijui ni nani ambaye ako tayari
I don't know someone who is ready and willing to pay for the cost
kulipia gharama na kusema nimetoshwa na hali hii, nimechoshwa na hali ya umasikini, nimechoshwa na hali ya kudharauliwa, nimechoshwa na hali ya kukosa amani kwenye ndoa, nimechoka na hii hali.
and say, I'm tired with the situation. I am tired with the poverty. I am tired to be despised. I am tired to lack peace. I am tired with this situation.
Msaada wetu ni kwa Yesu.
Now our help is coming from the Lord.
Msaada wetu ni kwa Yesu.
Our help comes from the Lord.
Msaada wetu ni kwa Yesu.
Our help comes from the Lord.
Unajua kitu ambacho kinavunja mioyo wa Kristo wengi
What is making the believers to get tired?
ni kwa sababu hatujajijua katika maisha ya kiungu.
Because we don't understand ourselves in the spiritual life.
Wakati ambapo tunainuka na kuomba, wakati ambapo tunainuka na kuvunja laana,
When we stand and pray, when we come and break curses,
kuvunja zile damu za ukoo,
to break generation curses,
ndiposa adui anatuandama ile hatari sana.
then the enemy start attacking us.
Na wakati ambapo tunafuatwa na adui,
Enemies following us.
tunaacha kuomba mahali ambapo tunakosea, kwa sababu shetani hataki mtu mbaya.
Then we stop praying. Where we fail, the devil does not want a bad person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa wewe si mwombezi, shetani hana haja na wewe.
If you are not a prayerful person, the devil is not what with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini shetani anataka yule mmoja ambaye nyota imeshuka katika maisha yake, ambaye ako tayari kuvunja kila minyororo.
But the devil wants that one person, that the star is shining in that life. He is ready to break every yoke.
Huyo ndiye shetani anamtafuta.
That's the person the devil is looking for.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ombi langu siku ya leo na ile mawaidha ambayo ningependa kuacha mahali hapa ni kwamba tusiache kuomba, tusichoke na kuomba.
Now my prayer this today, and the advice I can leave to you, we should not stop praying. We should not stop praying.
Wakati ambapo hali inakuwa ngumu, wakati ambapo unaona hauwezi, usikubali hali, lakini kubali gharama, ndiposa utoke mahali pale.
When things become tough, when you see you cannot make it, do not allow situation, but accept the cost for you to come out from that situation.
Kubali gharama za Kristo.
Accept the cost of salvation.
Kubali ya kwamba wewe ndiye nyota.
Accept that you are the star.
Kubali ya kwamba Yesu ako ndani mwako.
Accept that Jesus is with you.
Kubali gharama yoyote.
Accept every cost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwani Danieli aliomba vipi mpaka malaika wa Mungu akamshukia
Yes, Daniel prayed. Even the angel came to answer the prayer.
akimsaluti, akimwambia, o Danieli.
And the angel saluted Daniel, telling, Oh Daniel, amen,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye umepata kibali kwa Mungu.
you have got a favor before the Lord.
O Danieli, jinsi ulivyokuwa unaomba, endelea kuomba.
Hey Daniel, the way you are praying, continue praying that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli aliomba chochote kile ambacho aliomba Mungu alikuwa ameachilia,
Daniel prayed that what he prayed, God had already answered.
lakini katika anga za kiroho,
Now in the spiritual realm,
zile roho za kishetani,
now the satanic spirits
shetani akatuma malaika wake ili apigane na malaika huyu wa Mungu.
send the angel to come and oppose the angel of the Lord.
Na kwa sababu Danieli alizidi kuomba,
Because Daniel continued praying,
Mungu alimwambia malaika Michael,
and God told Michael,
achana na shughuli yote unaofanya hapa mbinguni, shuka haraka sana ukamsaidie Danieli.
leave everything you are doing here. Go and help Daniel.
Hata nasi tuko na uwezo wa kuomba, tuko na uwezo wa kufika kwenye ufalme wa Mungu.
Even as you have that power to pray, we have a power to get the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni bora kuliko malaika.
We are better than the angels.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu malaika wanaamrishwa,
Because even angels have been commanded,
lakini sisi tumepatiwa nguvu, tumepatiwa uhuru wa kuchagua kuabudu chochote.
but we have been given the power. We have been given freedom to allow ourselves to accept to choose everything to our worship.
Tunapochagua kuabudu Mungu, Mungu anatuona bora kuliko malaika.
When we accept to select God to worship, God looks as important than the angel.
Na ndiposa Mungu ametuma malaika,
That's why God is sending the angel.
nenda kwa sababu ya Danieli.
Go because of Daniel.
Yule malaika Aliposaidiwa alishuka kwa Danieli na akamwambia, kweli Danieli, jinsi ulivyonyenyekea mbele za Mungu na ukapata kibali machoni pa Mungu, zidi kunyenyekea hivyo.
When the angel came, he came to Daniel. He told, oh Daniel, the way you humble yourself before the Lord, you have received the favor before the Lord. Continue humbling yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna gharama katika maisha yetu, kuna gharama katika Injili, kuna gharama katika wokovu.
Amen. There is a cost in salvation. There is a cost in the gospel. There is a cost of salvation.
Na siku ya leo Mungu anatafuta mtu mmoja
And today God is looking for one person
ambaye anasema nimechoka
that is saying, I am tired.
na ningependa Mungu anikumbuke tena.
I would want God to remember me again.
Kwa sababu wengine wetu tulipokombolewa,
Because some of us, when we were,
hata watu ambao wako kule nje hawaoni utofauti wetu.
even the people outside, they cannot see the difference why we were delivered.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawaoni utofauti wetu.
They cannot see the difference.
Hata tunapohubiri Injili, watu wanasema tu tunajuanga anakuanga Pastor Jeremiah,
When we preach the good news, and they say it's just a Pastor Jeremiah.
lakini kitu yoyote kupita hapo hakuna.
But anything above from there.
Lakini siku ya leo tunataka kuactivate nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, kutoka katika kila minyororo, kutoka katika kila mitego.
But today, we want to activate the power of the Lord in our life. Coming out from any yoke, coming out from any traps.
Haijalishi chochote, hakuna kitu kinachoshinda Mungu.
It doesn't matter what. There is nothing impossible before the Lord.
Tunataka kuvunja kila nyororo katika familia zetu.
We want to break every yoke in our family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila minyororo kwenye maisha yetu, kila minyororo kwenye maisha yetu, chochote ambacho kinatufanya sisi tuwe watumishi,
Every yoke in our life. Every yoke in our life. Anything making us to be servants.
lakini utumishi wetu ni wa huku tu chini.
But our servant is just here.
Tunataka utumishi ambao dunia nzima inakiri na inasadiki ya kwamba kweli hawa ni watumishi wa Mungu.
We need servanthood that the whole world must acknowledge and must salute. Really, these are the servant of the Most High Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kila mmoja hapa ni mtumishi wa Mungu, lakini lazima tuwe na maono, jinsi ambavyo mtumishi alinena
Every person here is a servant of the Lord. But we must have a vision. The way our servant has spoken,
ya kwamba lazima tuwe na maono.
we must have a vision.
Usikae na ukaona uko sawa, miaka nenda miaka rudi uko mahali pale.
Don't look at yourself as if you are okay. All the times you are just stagnant.
Bartimayo alipobadilishwa na Mungu, alipopata macho, jina yake ilibadilika, ofisi yake ilibadilika, marafiki walibadilika.
When Bartimaeus changed, when he received eyes, his name was changed. Office changed. The friends were changed.
Hakuzidi kukaa mahali pale tena.
He did not continue sitting there.
Hatutaki utumishi wa kuombaomba.
We need a servant of begging.
Bwana Yesu asifiwe.
We don't need that.
Tunataka utumishi dunia nzima.
We need a servanthood of the whole world.
Yesu ahubiriwi Kibera tu, Yesu ahubiriwi Andolo tu, Yesu anahubiriwa dunia nzima, na lazima watoto wake wakapate kujulikana.
Now, Jesus not preaching in Kibera only. Jesus not preaching in Angola only. Jesus is preached everywhere in the world. Now, every children of Jesus must be known.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us stand on our feet.